Chasing.
Yep.
I think it's clout chasing.
Yeah. It's clout chasing.
Because what other reason would you possibly do that? And for 3 hours, fam, you must have Love by Ariana Grande and Mako and Major Lazer, of course, coming up your way.
Hakuna.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Bana, as I told you kwamba Tanashadonna Oketch hayupo tena katika kituo cha NRG alichokuwa akifanyia kazi cha jijini Nairobi. Tanashadonna Oketch alikuwa akifanya vizuri sana katika kituo hicho cha NRG akiwa mtangazaji wa kipindi chake ambacho kilikuwa kinakwenda mida ya saa 4 mpaka saa 6 za usiku. So Tanashadonna Oketch alikuwa anakipeleka vizuri akiwa na wenzake kama Baraka Jacuz, Shako pamoja na Shan ambao alikuwa akiendesha nao kipindi hicho hapo cha NRG na kilikuwa kinakwenda vizuri sana, walikuwa wanafanya vizuri, nami nilikuwa napenda hapo. Hata mimi nilifika katika hicho kipindi pia, tukafanya mawili matatu, tukazungumza na Tanashadonna Oketch mawili matatu hivi. But Tanashadonna Oketch kwa kuthibitisha hilo amechange biography yake katika ukurasa wa Instagram ambao kwa hivi sasa inasomeka kama Tanashadonna Oketch, Woman of God, Proud Mommy, Donatella EP coming soon, booking at tanashadonna.com, na akaweka link yake hapo ya YouTube kama unavyoitazama mtu wangu. Bana, hiyo ndo biography ya Tanashadonna Oketch, ndivyo inavyosomeka hivyo. Mimi sijaongeza chochote wala kupunguza chochote, lakini ukweli ni huo, Tanashadonna Oketch hayupo tena katika kituo cha NRG alichokuwa akifanyia kazi. Tupia komenti yako hapa, unadhani ni kipi hasa kilichofanya Tanashadonna Oketch aondoke katika kituo cha NRG Radio kilichopo jijini Nairobi? Ni kuenda kwa Diamondplatnumz, ama muziki umemteka sana, ama ataanza kufanya kazi katika kituo cha Wasafi Media ambapo Diamondplatnumz alisema anaweza akamwajiri pia mpenzi wake akawa anafanya kazi hapo. So kuna uwezekano wote ambao Diamondplatnumz anaweza akawa amempatia kipindi pale Wasafi Media. Tupia komenti yako. Special 4u TV, kazi yangu habari njema. Asante.